They perform well.
Baraza la Vyombo vya Habari humu nchini MCK limeanza kuwashirikisha wanafunzi wa shule za upili kama sehemu ya kupigana vita ama kupiga vita habari potofu na vilevile upotoshaji ambao umeenea katika mtandao wa kijamii. Shirika hilo linataka kutumia wanafunzi kuwawezesha Wakenya kupata ujuzi kuhusu njia za kutambua habari ghushi. Mkurugenzi wa mafunzo na maendeleo ya vyombo vya habari katika shirika hilo Victor Bwire alisema kuna haja ya vijana kuhamasishwa kuhusu utayarishaji na uwajibikaji katika matumizi ya maudhui ya vyombo vya habari.
Usually the industry only waits for our learners at the end of their course, but this is a case where we are starting the journey with them from the start line and growing them through the process, and then we see what comes at the end of the whole process.
They can edit stories. They are capable of writing stories themselves. They're also responsible for even the news that is happening. For example, we have news at the assembly every Monday. So with that, they can gather information and decide on which news is supposed to be going on air and which one is relevant to the assembly or to the school.
We should be provided with microphones and cameras so that when we present in the parade or we present in a multitude, we can be able to record our presentation.
There's too much happening in the media space in terms of information. There's an information overload, and many times we get people, even old people like us, getting wrong information, misinformation, and the rest. But this one, we are targeting youth in formal schools because it's easier a bit to get them, and through their journalism clubs.
Naibu gavana wa kaunti ya Kakamega.